Bahati atachoma moto wakati wowote, maana ameshaikosea jamii.
Jamani mwanangu.
Siku zote ng'ombe ana mfano wa kuigwa, anakula, anakunya, anatembea pia. Mjomba alikuwa sahihi.
Bahati ameshajulikana alipo. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, arudishwe kijijini kwa bibi yake.
Hapa si pa kuweka mjadala, inatakiwa tumfate.
Kisikiliza hilo neno na kupima kosa la Bahati, dhahiri kauli ya mtendaji inakamilika.
Mwanamke anayeshika ujauzito usiokuwa na baba lazima achukuliwe sheria, la sivyo mtahusika ukoo mzima.
Mimi sina mimba.
Mama, ungejaribu kumsikiliza kaka, huenda analizungumza lina maana.
Yaani wewe hapo ulipo umeshakuwa mtu mzima eh? Umekuwa mama kama mama yako. Ninapoongea naomba ufunge mdomo wako. Unajua uchungu wa mtoto wewe?
We binti, unaitwa nani?
Bahati.
Bahati nani?
Sudani.
Unakiri kabisa kama umefanya makosa kinyume na sheria?
Bahati, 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 ile mimba haikutoka?
Ndiyo mama.
Nini?
Mgonjwa anaitwa nani?
Anaitwa Bahati.
Mbona mgonjwa haumwi? Mgonjwa hana matatizo. Alishawahi kuanguka kipindi cha nyuma?
Hatujawahi kumuona akiwa na hali hii.
Hapa nimepima kwenye vipimo vyangu, sioni uchawi wala sioni majini. Hana tatizo lolote.
Mama, kabla hajakuwa hivi dawa alitumia.
Basi mimi nitamsaidia, nitampa dawa rudi kwenye hali yake.
Mchawi, muuaji, hibirisi mkubwa wewe.